Karibu tena. Polisi huko Likoni, kaunti ya Mombasa, wanachunguza kisa cha naibu OCS wa Likoni Joab Omondi aliyemuua mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 28 kwa kumpiga risasi kisha akajitoa uhai. Yusuf Fara na taarifa hiyo na nyingine kutoka kaunti mbalimbali.
Familia na marafiki walioshuhudia kisa hicho wanadai kuwa afisa huyo alifika katika duka anakofanya biashara ya kuuza muguka na kuamuru kupunguzwa kwa sauti ya redio, ila nduguye marehemu alipodinda alimfyatua risasi na kumkosa nduguye kabla ya kufyatua ya pili iliyompata dadake kichwani. Alipogundua maafa aliyotenda, afisa huyo alijitoa uhai. OCPD wa Likoni Benjamin Rotich alisema kuwa wameanzisha uchunguzi kuhusu tukio hilo. Na katika kaunti ya Machakos, mwili wa marehemu Samuel Mulee ulifukuliwa na kurudishwa katika hifadhi ya maiti ya Machakos. Hii ni baada ya mwili huo kutopatikana na familia yake walipoutafuta, lakini rekodi za hifadhi hiyo zikaonyesha alizikwa kimakosa katika kijiji cha Kisanguni. Na katika kijiji cha Olepolos, kaunti ya Kajiado, tembo mmoja amefariki baada ya kile wanakijiji wanasema ni kiangazi kirefu na ukosefu wa maji. Kulingana na wanakijiji hao, hii si mara ya kwanza kwa wanyama kufariki na wanaiomba serikali ya kaunti kuwachimbia visima ili waweze kujikimu mahitaji ya bidhaa hiyo adimu. Hatimaye, familia moja mtaani Dandora, kaunti ya Nairobi imenufaika baada ya mashirika ya FOREM na Bf Suma kuwahamisha kutoka katika kijumba chao katika eneo hilo duni na kuwakodishia chumba bora mtaani huo. Mashirika hayo pia yamewapa nguo na kuahidi kuwasaidia kuanza biashara ili waweze kujikimu. Kwa familia ya Steven Gatimu inayoishi katika nyumba hii, sikukuu ya Pasaka itabakia katika kumbukumbu ya maisha yao kama wakati walipopata fursa ya kuanza upya maisha. Yusuf Farah, Runinga ya Citizen kutoka eneo la Dandora, kaunti ya Nairobi.